Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2023 na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikitumai kwamba umepata kushinda vyema. Hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Ikiwa ni usiku wa Sabasaba, baadhi ya Wakenya jijini Nairobi walijitokeza katika uwanja wa Kamkunji kuendeleza maandamano ya Sabasaba yaliyoandaliwa na kinara wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga. Na mpenzi msikilizaji, tuzamie taarifa zetu usiku huu. Serikali imezindua taasisi ya kwanza ya kibinafsi ya mafunzo ya maafisa wa usalama mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, katibu katika Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omolo amesema kuwa mahafali wataongeza idadi ya maafisa wa usalama kwa manufaa ya kulinda taifa letu la Kenya.
Platuni ya 4.
We can see the dog has
Through the lens of this institution and curriculum, we look forward to a better private security sector that embraces a deep commitment to ensuring the safety and well-being of our communities. Together, we can foster a private security sector that is characterized by being reliable, efficient, and provides professional services.
So I would request you, the directors and the various proprietors of private security companies to liaise with the Rose Mama. Uchukue majina zao, then we will come here for like 2-3 days, then we can have a proper interaction with yourselves. Any question and answer that you may want, any clarity, then we'll be there to support you. And also my officers will be behind in the afternoon. You can interact with them with ease. Thank you.
I just want the government to make sure that this rollout of the security number to be done to the latter. You know, there are times projects like this, they roll it out, but in the end you find that hapo katikati inakwama. So mi ningependa tu serikali isisitize hii.
Tukisonga mbele ni kwamba mashirika ya kijamii na yale yasiyokuwa ya kiserikali yamekongamana jijini Nakuru kutoa mustakabali kuhusu kilimo nchini, hususan fedha zilizotengwa sekta ya kilimo kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Aidha, mkutano huo pia unazungumzia suala la vyakula vya kisaki au GMO baada ya mahakama kuweka marufuku ya vyakula hivyo kuingizwa humu nchini.
Shikane na washikadau ili wajue washikadau wa ukulima wanapendelea ukulima aina gani na kemikali zipi ambazo zina madhara. Kama bajeti ya mwaka huu, pesa ambayo ilitengwa kwa kutumia manyiwa ama za kemikali ilikuwa 4.5 billion, na wakulima na shirika kama zetu tunaweza kutengeneza manyiwa ambaye haina makemikali ambayo inaweza kutunza. So kama tukishikana mikono na serikali tunaweza saidia ili tutengeneze manyiwa yetu ambayo tunaweza tutumia hapa, na waongee na wakulima. Mbegu zetu za kiasili zinaweza kutusaidia kustahimili zile changamoto ambazo tunazipata kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. So tukishikana pamoja tunaweza kuweka mawazo pamoja na tusaidiane.
Tunafurahi sana kwamba koti ilizuia isiletwe Kenya kwa sababu utafiti ya kutosha katika nchi yetu haijafanywa, na sana sana maoni ya serikali ni kuleta mbegu ya chakula ambayo tumezalisha kwa muda mrefu. Tumefanya utafiti wa kutosha, tunazalisha maharagwe na mahindi na haya mengine ambayo yanahitajika, na wale watu wanataka kuleta mbegu wana target wakulima wa kupanda haya nafaka na maharagwe. Na Kenya shida yetu si mbegu, shida Ni mazao yanaharibiwa wakati imezalishwa, ama unapata mahindi imezalishwa mengi Kitale na Eldoret, lakini haifikii pahali pengine. Kwa hivyo ni soko na kuwahamasisha wakulima waweze kutumia mbolea za kiasili, ile tunaita organic farming. Na pia tuna shida ya mabadiliko ya hali ya anga. Hata tukipata mbegu ya GMO bila maji, bila mchanga ambayo ina mbolea ya kutosha.
Kutoka Nakuru tuzamie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Marsabit. Waziri wa Mazingira na Mabadiliko ya Tabia Nchi Soipan Tuya anasisitiza kuwa kuondolewa kwa marufuku ya kukata mti msituni hautaathiri hali ya msitu nchini. Akizungumza katika eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, waziri huyo amesema kuwa ukataji miti hautafanyika kwenye misitu asili.
150,000 hectares of commercial plantations or industrial plantations. Within gazetted forest, we have a section that is commercial. And when you hear about the lifting of the ban on logging, it only applies to the commercial plantations, which upon putting of the moratorium, those plantations have not been touched since 2018. But now with the lift of the ban, we have trees that are overgrown in our commercial plantations. They have rotten away, and they are not everywhere. Yesterday we were in Marsabit. Marsabit is not, it doesn't apply to Marsabit because the entire of Marsabit is an indigenous forest, okay? But the 150,000 hectares are in bits and pieces of our gazetted forest, and only there will we allow for harvestation of commercial exotic trees.
Na hivi sasa tuelekee katika gatuzi la Bungoma. Serikali ya kaunti ya Bungoma imetakiwa kuwahusisha wananchi kwenye hafla za kutoa maoni kuhusu mswada mbalimbali kabla ya kuwasilishwa bungeni kujadiliwa. Hii ni kufuatia kujadiliwa kwa mswada unaonuia kuvidhibiti vyama vya ushirika kwenye bunge la kaunti ya Bungoma, ambapo wadau katika sekta hiyo wanasema kwamba serikali ya kaunti hiyo haikuwahusisha wananchi kwa mpangilio huo, huku wakitaka serikali ya Gavana Lusaka kuwapa wakulima wa zao la kahawa mbolea namna wakulima wa mahindi wanavyofaidika. Ben Mulupi ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha ushirika cha Kimama eneo bunge la Mlima Elgon.
Uliza county government ya Bungoma, mara nyingine huwa tunaposikia tetezi ambazo zinatoka katika ofisi ya county tunakuwa na wasiwasi ya kwamba kuna mambo yanafanyika ambayo kulingana na kwa mujibu wa sheria inastahili kuwe na uhusishaji wa washikadau wenyewe, kama hiyo bili ambayo bwana gavana alisema ya kwamba ataweza kuweka kidole. Tunamwomba akiwa anasikia sauti za watu ambao wanadili na kahawa vyema, akaweze kuirejesha for public participation, kwa sababu si bili ambayo itatumika leo hii tu, itatumika mpaka hata kwa vizazi vijavyo. Jambo lingine aweze pia kuangalia sana kwa upande wa mbolea ambayo ni nafuu, mbolea ambayo ni ya bei nafuu, the subsidized fertilizer ambayo ni speciali na ni ya kahawa, ili kwa hiyo tuweze hata kuboresha hili zao la kahawa, kwa sababu ya gharama ya maisha ambayo tunayaona kulingana na vile nchi inavyoenenda, ushuru ambao umeongezwa katika bidhaa mbalimbali, huenda mkulima wa kawaida asimudu kulima kahawa inavyohitajika.
Aidha, Mulupi ametoa wito kwa Gavana Lusaka kuboresha kiwanda cha kuchinja kuku mjini Chwele, kando na kuwashutumu vikali baadhi ya wanasiasa kwa kudai kuwa wasimamizi wa vyama vya ushirika wanajihusisha na visa vya ufisadi. Kufuatia misururu ya visa vya wizi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, sasa ofisi ya chifu wa eneo hilo na idara ya usalama imeandaa mkutano na wakazi wa maeneo hayo na kujadili chanzo cha visa hivyo na mwelekeo utakaochukuliwa dhidi ya wahusika.
Watu wanatoka huko, wanalima mashamba yao, wanamaliza shughuli yao, wanakuja huko kukunywa. Asante kwa hiyo information. Mtaiona. Na wale wanapiga waendelee. Tupatane kwa kamba.
Na mtu usilaumu mtu. Nimeongea leo open. Wale hawajakuja hapa na wamesikia tumekuwa hapa na wamefunga makwao, mwambie OCS mimi ni mgeni wao wakati wowote. Mwambie wanipokee nikiingia. Kwa maana hatutaki watu wahangaike juu ya vitu zingine ile tunaweza kurekebisha. Nikiwa OCS Chesikaki, hakuna siku nitakubali pombe iendelee. Na hakuna mtu anaweza kusema enda utengeneze pombe Chesikaki na ulete return. Ni heri mubadilike watu ya kupika pombe ama wale wanauza. Badilika kabla sheria ikubadilishe. Na kuna information tumesikia ya kwamba nyinyi mkiwa na information especially watoto wamenajisiwa hamusemi. Nyinyi mnanyamaza. Na wacha tusikie ya kwamba umenyamazia hiyo ama mumekaa chini. Tumesema tuongee, hawa ni watoto wenu. Haya, nipate tu kidogo nisikie. Nitakupeleka kotini.
Baadhi ya wakazi waliohudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa kujadiliwa mikakati ya kuzuia utovu wa usalama wanasema ingekuwa bora iwapo idara ya usalama kwa ushirikiano na ile ya utawala ingefanya kila juhudi kuangamiza uuzaji wa pombe haramu maeneo ya Kimabole na Chesikaki, kando na kuwachukulia hatua kali za sheria washukiwa wa wizi wa mifugo na bidhaa mbalimbali.
Kimabole and Meloni, there is no security because mimi natembea 24 hours.
Sasa bangi na kibiriti. Ati shasha. Unajua tu shasha hiyo si gani hiyo, wenyewe wanajua. Na watoto wetu wameharibika.
Mimi mwenyewe juzi niligongwa na vijana ambayo vile mmoja wetu alisema wanacheza karata. So karata ziko, na nimekuja kugundua kwamba kuna nyumba ambazo ziko katika soko hii, zingine zinalala bila watu.
Mtu ako na nyumba nyumbani, lakini anakuja hapa soko, anachukua nyumba, anakodesha hiyo nyumba. Sasa hiyo labda hiyo inachangia wizi, anafanya wizi akitoka huku. Saa ingine kama anaiba vitu anapeleka mahali pengine na wizi, anaficha huko.
Vitu ya wizi inatokana na mambo ya scrap, mambo ya ng'ombe, mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuvunja nini, na yote wanatoka area hii.
Wazazi wachukue nafasi yao, waone ya kwamba watoto wao wanaenda shule. Wakienda shule, hii mambo yote haitafanyika.
Mzazi anajua kijana yake ni mbaya, ukienda kwake hasira inaishia kwa nani? Kwetu. Tutafanyaje sisi sasa?
Hata mimi juzi mvua yenye ilinyesha Alhamisi ilianza tu mapema masaa 1 hivi kidogo tu, kurudi kwa jikoni kuanza kupika nje.
Mpenzi mtazamaji, nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea tena hewani na taarifa zaidi.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa runinga ya Eternal Word. Ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya popote ulipo. Nakusihi uandamane nami kwenye kipindi cha Mwanamke Shupavu ambayo kwa mara ya kwanza tunapeperusha hewani, ambayo tutakuwa tunawaletea kila Jumatano mida ya saa 4 hadi saa 5. Ni kipindi ambacho tutaangazia masuala mbalimbali ikiwemo kazi wanazofanya kina mama ili kupata riziki, Kina mama waliojitosa kwenye ulingo wa siasa, wale ambao wamezama kwenye sanaa ya muziki.
Wanawake tunaweza, eh. Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, eh. Tunaweza. Kuongoza tunaweza, eh. Tunaweza. Kulea tunaweza, eh. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza.
Karibu zaidi ya wakazi 400 kutoka kaunti ndogo ya Chesikaki wamepokea matibabu ya bure ya magonjwa mbalimbali kwa ufadhili wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali la CDS International kwa ushirikiano na hospitali ya kaunti ndogo ya Cheptais. Rais wa shirika la CDS International Mohamed Berry amesema matibabu hayo yalilenga watu wa tabaka mbalimbali, huku akiahidi kuwafuatilia jinsi watakavyokuwa wakiendelea.
Doing primary care, the doctors and the nurses are doing general checkups. We're also providing medications for those cases. Advanced cases are going to be referred to another hospital. We're so excited to be here. This is our first medical camp. Hopefully in the future we are going to be planning more medical camps, of course, and partnering up with Howie Foundation and Doors of Hope Kenya. We're also providing care for people with GBV, gender-based violence.
Wakazi wametakiwa kujitokeza kwa wingi, huku mratibu wa masuala ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Bungoma, Janet Kisa, akiwataka wananchi kujitokeza na kuripoti visa vya dhuluma kwa idara husika. Siku hii ya tarehe 7 kuna jamaa tu ambao nawafahamu wakiwa ni wengi waliweza kuzaliwa usiku huu, na tunaweza kuwatakia siku njema ya kuzaliwa ikiwa ni siku yenye heri na fanaka, japo kwa kuchelewa, lakini bado tunasema happy birthday to you all. Vilevile mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa runinga ya Eternal Word Television Kenya, na kurahi uweze kuzungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa, tukutane tena hapo kesho atakapoturidhia Maulana. Kwaheri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.